Tena.
Hallelujah once again.
Hamjambo?
How are you this morning?
Kaeni.
You can kindly have your seats.
Nashukuru Mungu kupata nafasi hii.
I thank God for such an opportunity,
Pia nashukuru kuwa na afya.
but I'm thankful that I'm healthy.
Na nashukuru kwa ajili ya maombi yenu.
I thank you for your prayers.
Mungu amenilinda
God has protected me,
na amenitunza.
taken care of me.
Mungu amekuwa kimbilio langu
God has been my refuge
tangu utoto,
from when I was a child,
tangu ujana wangu
when I was in my youth times,
hata utu uzima.
when I was grown up.
Na sasa nazungumzia wakati wa uzee.
But now I'm speaking on the old times,
Wakati wa uzee.
the time that I'm old.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Napenda nisome maneno haya katika Zaburi ya 71.
I'd like to read these words from the book of Psalms chapter 71.
Jana wangu atasoma.
Yes, sir.
Zaburi ya 71.
Psalm 71.
Tusome hadi mstari wa 19.
From verse 1 up to verse 19.
Bila shaka mnazo Biblia zenu.
I believe and presume that you all have your Bibles.
Hii ni zaburi yangu ya maisha.
This is my Psalms, the Psalms of my life.
Nina baadhi ya zaburi za maisha.
I have some of the Psalms that are of my life.
Kila mtu ambaye ni mzee
Every person who is elder was once a child.
alikuwa mtoto. Jaribu kufikiri.
You ever take a thought about it?
Ulikuwa mtoto, ulibebwa,
You were once a child and you're carried.
uliwekwa mgongoni au kifuani,
Either put in front or in the back.
lakini ulikuwa kijana.
And sometime you became a youth.
Mahali pengine ulienda peke yako,
Sometime you went places alone.
na mahali pengine ulienda na baba na mama au watu wengine.
Or you went with elder guardians or parents.
Ulienda shuleni bila wazazi.
You went to school without parents.
Na mimi ni hivyo hivyo.
I am the same way.
Lakini wengi wenu hapa hamjafika nilipofika.
But most of you have not come to a place that I am right now.
Kwa sababu mimi ni mzee.
Because now I'm elderly.
Basi mtu mmoja anayejua kusoma vizuri atusomee.
So I'm going to read.
Kiswahili.
Tasoma kwa Kiswahili na if you're in English, you can just take a read from the screens. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unipoe, unitege sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake muovu mdhalimu. Maana wewe ndiye taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiyo uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Ndiwe kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiamba, nao wananiotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu amemuacha, mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. E Mungu, usiwe mbali nami. E Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu, wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, E Mungu, usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, E Mungu, imefika juu sana, wewe uliyefanya mambo makuu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hebu mgeukie mwenzako umwambie maneno haya ni yangu.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, these words are mine.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu maneno haya kama si yako sasa halisi kwa kutendeka, yatakuwa yako baadaye.
If they are not yours by now, practically, sometime they'll be yours.
Lakini sisi wote yameshakuwa yetu tangu tulipozaliwa.
But since we are born at some time, these words have been ours.
Kama unakumbuka vizuri, kumshukuru Mungu.
If you remember to thank the Lord.
Mimi namshukuru Mungu kwa maisha yangu
I thank God for my life
tangu utoto.
since I was a child.
Maana mama yangu aliniambia nilizaliwa lini
Because my mother told me when I was born and how I looked like
na nilifananaje na alinipenda kiasi gani.
and how she loved me.
Kwa hiyo nina habari za utoto wangu.
So I have a story of my life, of my children's life.
Ni vizuri uwe na habari zako,
It is good to have a story of your life.
usingoje tu kuambiwa.
Don't wait to be told.
Na kama uliambiwa na mama au baba, tunza.
And if you're told by your parents, keep it.
Ndio sababu Waisraeli walikuwa na habari zao,
And that's why the Israel had their story.
na kila wakati wakisema wanasema tulipokuwa tungali mahali fulani au umri fulani.
And that's why they say when we're in such a times, once upon a time,
Mimi nimeuona wokovu wa Mungu.
I have seen the power of the Lord.
Mungu amekuwa genge langu maisha yangu yote.
God has been my refuge all the time.
Mara mbili niliokoka na mabaya mengi.
2 times I was served with great things.
Wakati wa ujana
When I was a youth,
mtu mmoja alitaka kunichumbia.
one person wanted to come for courtship.
Sasa msikilize vizuri zaidi vijana,
Now listen, this youth,
na hasa wasichana wangu.
and especially the young ladies.
Akaniambia na mimi nimeokoka,
And he told me that I'm born again,
anatokea kwenye dini fulani.
coming from a certain religion.
Nilikuwa msichana mchanga kabisa,
I was just still young.
na dada yangu aliolewa katika familia yao
And my sister got married to their family
au kabila yao.
or their tribe.
Kwa hiyo muona shemeji yangu akamwambia, mimi nimempenda yule shemeji yako
So she saw my in-law and said, I'm in love with your in-law.
na ninataka kumuoa.
And I want to get married to.
Na yule alikuwa mzee wa kanisa wa dini fulani.
And he was also an elder in a certain denomination.
Na msisahau siku zetu zina watu waliokoka kutoka dini fulani,
And we have people who are getting saved from a certain religion and denomination.
na wanakuhakikishia kwa sababu maandiko yako wazi, anakusomea
They assure you by the scriptures because they were there and they could read it for you.
anakuambia na mimi nimeokoka.
And say, I'm also born again.
Hata wengine wamejaza Roho Mtakatifu katika makundi fulani ya kiroho.
Some even filled with the Holy Ghost in different groups.
Yule alipokazana kuniambia anataka kunioa,
So when he insisted wanting to marry me,
kwa habari yangu na msimamo wa siku zile,
of my use and my faith, my stand at those times, the stand of those times were not the stands of today.
kwa sababu msimamo wa siku zile sio wa leo. Wengi hata wanaoingia kanisani humu wanachanganya,
Some even mix things when they come to church.
hawajaelewa vizuri wokovu mkamilifu ni kuweje.
They don't know the complete salvation, how it looks like.
Nikamwambia mimi ni Mwisraeli
And I told him I'm an Israelite.
na Mwisraeli haolewi na mataifa.
And an Israelite that don't get married to a Gentile.
Akataka nimueleze vizuri, nikamweleza.
And he wanted me to elaborate more. And I elaborated.
Ni kijana mwenye sura nzuri,
Good looking.
lakini labda mimi nilikuwa na sura nzuri zaidi.
But maybe I had a better look than him.
Ila sura nzuri yangu zaidi niliiweka kwa roho,
So my better look, I put it in the spirit,
kwamba mimi ni wa kiroho.
that I'm spiritual.
Basi nilipomwambia mimi ni Mwisraeli
Then I told him I'm an Israelite.
hakuridhika, kwa sababu na yeye kwa namna fulani anajisema Mwisraeli
He was not pleased, because he also speak himself is also an Israelite by scriptures.
kwa kusomewa maandiko. Basi wiki ile kabla haijaisha
So before the week came to an end,
akatayarisha sherehe.
he prepared a celebration.
Sio sherehe lakini ni kama hafla fulani ili na rafiki zake.
Just a small party, just his friends.
Akamwambia mama mmoja ambaye ni kabila yangu
And he told the mother who is from my same clan,
anayejua kupika vizuri
who knows how to cook good,
wali na nini unanukia.
rice that is smelling good.
Akaniita siku, akanikaribisha na akamsihi sana dada yangu naye kaa kwake anipeleke.
And he insisted my sister who I'm staying with to take me there.
Dada yangu alipokuwa ananiambia utaenda
When my sister was telling me we'll go,
na usiache kwenda,
you should make sure that you come.
nikamwambia nitaenda nile wali wao na kuku yao,
I say, I will go and eat their rice, their chicken, but I'm not get marrying to them.
lakini siolewi kwao. Mwangalie sana vijana wasichana,
Look at men, you like young ladies.
pamoja na uzuri wako na elimu yako,
Together with your education and everything that you have, you'll be convinced.
utashawishiwa. Na hasa kwa siku za leo wasichana wengi wamekawia kuolewa.
And ladies have been delayed to get married in such times.
Usikubali kutoa nafasi kwa ushawishi wa kishetani
Don't be ready to be convinced or a conviction of the devil.
na kwa akili za kidini.
And with the minds of religion,
Nikaenda nikala chakula na ndugu zangu,
I went there, I ate the food with my brothers and sisters.
tukamaliza tukaimba.
We sang.
Watu wa dini wanapenda sana devotion,
People of religion loved having devotions.
na mwingine aseme na mwingine asome neno.
And another say, and another read.
Basi mimi nikasoma neno,
So I read the scripture.
wakasema dada yetu atusomee neno.
Say, our sister, let her read as for us a scripture.
Nikasoma neno, nikawaelezea lile neno,
I read the scripture and I elaborated the scripture to them.
na baadaye nikawaambia kweli mtu yeyote hapa duniani anatakiwa kuokoka.
And later, and I say everybody here on earth needs to give his life to Jesus.
Kwa hiyo hata sisi hapa tunatakiwa kuokoka.
So even here, we are supposed to give our life to Jesus.
Nikawaambia mko tayari kuokoka,
And they asked them, are you ready to give your life to Jesus?
kumpa Yesu maisha?
To become a born again?
Wakasema tuko tayari.
And they said, yes, we are ready.
Wakanyosha mikono wote.
They all left their hands.
Nikawaongoza sala ya toba
And I led them to the prayer of salvation.
na wakatubu wote.
And they all repented.
Mimi na watu wangu, wao na yeye na rafiki zake na ndugu zake.
Me with my friends and him with his friends.
Nikawa nimemaliza kazi.
And I finished the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi yule mtu kijana
Now that young man,
baadaye sijui amefikiri nini,
I don't know what came into his thoughts.
akaona kana kwamba hanipati.
He felt like he's not getting me properly.
Maana baadaye alieleza, aliniambia wewe unafanya nini? Nikamweleza nafanya kazi ya serikali kubwa tu,
He asked me what I do for a living, and I told him that I work in the government,
lakini pia kanisani nafanya kazi hii na hii, na mimi ni mhubiri wa Injili.
but also what I do in church, and I'm also a preacher of the gospel.
Baadaye
Later,
kwa jinsi iliyo nzuri ya kimungu
in a good and a godly way,
nikamwacha.
I left him.
Mungu atakufuatilia katika imani yako.
God will make a follow-up on you on your faith.
Je, una ushuhuda?
Do you have a testimony?
Una ushuhuda wa Yesu Kristo?
Do you have a testimony of Jesus Christ?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
I'm really grateful to God.
Kuanzia hiyo baadaye nimeishi, nimekaa Moshi, nimekaa Arusha
From that, later, I lived. I stayed in Moshi. I stayed in Arusha.
nikiwa msichana, na nimeokokea hapa, na watu wengi wamenijua.
Being a young lady. And I gave my life to Jesus here. And many knew me.
Mnajua kanisa linawajulisha watu.
You know, a church can make people get known.
Siku moja nimesimama kwenye ngazi pale,
I was standing sometime in the stairs.
msichana mmoja akapita,
A young lady passed by.
amevaa namna namna.
There's the way she was wearing that wasn't proper.
Nyewe mnajua namna namna
You know what I mean by saying that?
kwa sababu ninyi ni Waswahili.
Because
Mtu alivaa namna namna, hakuvaa sawa.
the way she was not wearing properly as supposed, not in accord.
Kijana mmoja akanimfuata akaniambia, mama, hata yule ni wa kwenu?
A young man tells Mama, is this also yours?
Nikanyamaza, sikumjibu
And I kept quiet. I did not say a thing
kwa sababu yule hakuvaa vizuri.
because she was not wearing properly.
Na kumbe dunia inajua kwamba tulitaka kuvaaje.
So the world knows how we are supposed to attire ourselves.
Sisi tunaosema tumeokoka tulitakiwa kuvaaje?
Who we are born again, how we are supposed to attire.
Basi ubaki na hilo neno.
So remain with that word.
Unaposema wewe ni Mkristo umeokoka,
When you say that you're a Christian and you're born again,
fikiria pia unasimama mbele za watu, unatembea mbele za watu, watu wanajua unakofanya kazi.
think that you're standing before men. You walk before men. People know where you work.
Usifikirie kwamba wewe ni wa ajabu, unaonekana onekana kama malaika.
Don't see that you're peculiar and sing like an angel.
Ni kama mtu, lakini hukuvaa vizuri.
Really like a person, but you're not attiring properly.
Fikiria unavyosema,
Think how you speak.
watu unaoshirikiana nao na ulivyovaa.
People you partake things with. How you attire and put yourself.
Katika ujana wangu Mungu aliniokoa na mambo mengi,
In my youth, God saved me from many things.
ingawaje ujana wangu haukuwa wa muda mrefu.
Though it was not for a long time.
Baadaye
Later,
Mungu amenipa mume mzuri
God gave me a wonderful husband.
katika lile kundi ambalo mimi natumika nalo,
In that group of men that we are serving with,
wale watu wamchao Mungu wa kwanza.
people who were fearing the Lord in the early times.
Kundi hilo lilikuwa na watu 6, lakini ajabu nikapata kijana mmoja ambaye lile kundi limemchagua kuwa mchungaji,
It was a group of, and I found a young one man inside the group. And they have chosen him to be their pastor.
lakini akanichumbia,
But he engaged me.
nikamkubali haraka sana,
And I quickly accepted him.
na baadaye tukaoana
And later we got married.
mwaka wa 63,
In the year 1963.
na mtoto wangu wa kwanza amezaliwa mwaka wa 64.
And my first two children were born in the year 1964.
Tumeishi kwa upendo sana,
We have lived with much love,
upendo wa kweli wa kimungu.
true love, a godly love.
Mungu alinipa mume ambaye ni kuhani, kama kuhani wake nyumbani,
God gave me a man who is a priest, like a priest in his house.
ni kuhani nyumbani.
A true priest in the house.
Mimi nikiugua na watoto wangu,
When I got sick with my children,
anatuombea kwa sala za kimungu za kikuhani.
he prays on us like a priest.
Na nilikuwa nimefundisha baadaye watoto wangu jinsi ya kutunza maneno yanayowapasa.
And I taught my children how to keep the words that they are supposed to.
Kwa hiyo mara nyingi tukikosea wanatusahihisha.
So when we don't do right as parents, they remind us and correct us.
Fundisha mama, fundisha mama, fundisha watoto wako neno la Mungu.
Teach, mom, teach. Teach your children the word of God.
Lakini ni vizuri pia ufundishe kwa tabia
But also teach them by character
na mwenendo.
and conduct
Watu wajue pia wewe uko kama hicho kitu unachosema.
that you're resembling what you're speaking.
Pamoja na majaribu ya mawimbi mbalimbali
Together with temptations of many waves
katika utumishi wangu,
in my servanthood,
Mungu alitupa moyo mkuu wa kuendelea.
God gave us a great heart of continued serving.
Tulipata majaribu ya aina mbalimbali
We had tribulations of different kind
kwa sababu tulitegemewa sana,
because people really depended on us.
na hasa tulipokuja hapa mwaka wa 81, 1981,
And when he came in the year 1981,
watu wengi walituangalia.
many people were depending and looking on us.
Wachungaji wakiokoka Kilimanjaro au Tanga
When pastors were getting born again in Kilimanjaro, in Tanga,
wanapitia kwetu, baba aseme nao kwanza
they put pass to us, Baba to speak with them first,
kwamba kama ni wapya wanahitaji, mchungaji amempa barua ndogo, aseme na mchungaji Kimaro kama atamruhusu kwenda chuo cha Biblia.
that they will come with a letter and they come to Bishop Kimaro if he would allow them to go to a Bible college.
Na wale aliowaruhusu tu ndio walipokelewa.
And the ones that were accepted, they were the ones that were received in the college.
Tulikuwa na kazi kubwa ya kupokea wachungaji.
So we had a great task of receiving pastors.
Watoto wetu waliacha kitanda
Our children left their beds.
na kuchukua blanketi, inategemea yule mchungaji amekuja saa ngapi.
It depends what time the pastor is coming.
Wengine walifika usiku.
Some of them came at night.
Kwa hiyo kijana wangu Winston na Mese na Jane
So my children, Winston, Mercy, and Johnny,
walichukua shuka yake ama blanketi lake akaenda mlangoni kulala kwenye kochi.
they took their blanket to sleep on the couch.
Na hiyo hawakuwa wanaona shida
It was never a problem to them
mpaka walizoea hayo maisha.
until they used to that life.
Kwa hiyo namshukuru Mungu
But I'm thankful to God,
kwa kunipa moyo wa kumtumikia.
giving him a heart of servanthood.
Tukisoma Zaburi ya 121,
If you read in the book of Psalms 121,
tusomee tena mjukuu wangu 121. Soma mistari mitatu. Yeah.
Psalms 121 verse 1 to verse 3. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Amen. Akulindaye. Endelea.
Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Hallelujah.
Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Hallelujah.
Amen.
Maneno hayo yakae moyoni mwako na usisahau siku ya leo tumehamia kanisa letu jipya.
Then those words stay in you. Don't forget, today we have moved to our new church.
Wengine mmelindwa mkaishi mpaka sasa.
Some of you are protected and you live up to now.
Na Mungu amewapa kuishi maisha ya kumpendeza,
And God has given you a life to please Him.
au wengine mmetiwa moyo na wengine mkafikia leo.
Or some you are encouraged until you have preached today.
Mimi nilifikia mahali nikasoma ile Zaburi ya 145.
I reached a point when I read the Psalms 145
Inasema nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama ya Mungu na yako.
that I will meditate on the greatness and the glory of thy wondrous work.
Nitaifikiri.
I will meditate and think about it. I will think and speak about it.
Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama
The glorious a hand of thy majesty and of the majesty
ya Mungu wetu na matendo yake.
and the wondrous of works and the great works.
Shukrani yangu hasa
My thanks mainly,
ni kwamba Mungu amelinda maisha yangu
God has really protected my life.
na amenitunza, lakini pia amenilinda imani yangu
He has kept me. But He has kept my faith
nisibabaike,
that I should not wander.
maana wababaishaji wako wengi,
Because people who are wandering are many of them.
hata wanaofuata watu wa Mungu
Even when they're falling people of God, true men who are born again and saved.
wa kweli waliookoka. Soma vizuri kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Samueli,
You read in the book of Judges and the book of Samuel,
utajua hata watakatifu wa zamani wa Israeli walisumbuliwa
even the Israelites were troubled
na watu ambao sio Israeli wa kweli.
of people who are not the true Israelites.
Na sisi tuliookoka tunaitwa kanisa,
And who are born again are called a church.
na watu wengine pia wanatoka kwenye kanisa.
And some people also coming from a church.
Ikishakuwa ni kanisa, anasema na sisi ni kama ninyi.
And say when it comes from a church, they're like you.
Si mmesikia wakisema?
You've heard them say.
Hata wengine wako hapa.
And some even are here.
Ninyi sio wa ajabu.
You are not wondrous people, amazing, peculiar people.
Mmetoka kwenye kanisa kama hili.
You are coming from the same church as us.
Lakini kanisa la kweli ni mwili wako,
A true church is your body, your life, your daily conduct of life, your family, your marriage,
maisha yako ya kila siku, familia yako, ndoa yako, ndugu unaokaa nao.
the brothers that you're with.
Ukiweza kuwa mwaminifu na mtakatifu,
If you can be faithful and holy, you are the church.
wewe ndio kanisa. Soma vizuri maneno hayo
Read the words properly
na uyaweke moyoni.
and put them in your heart.
Na nimesema katika Zaburi ya 9,
And I say in the Psalms chapter 9,
nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote
I will praise the Lord with all my heart,
na nitasimulia.
and I will show and testify.
Katika kusimulia kuna ushuhuda.
In showing there is testifying.
Maana kila aliye naye mwana ana ushuhuda.
For who has a son has a testimony.
Ninawaona washirika wengi wasio na ushuhuda.
I see many members who don't have a testimony.
Usikose ushuhuda.
Don't miss and lack a testimony.
Ushuhuda sokoni, ushuhuda ofisini, ushuhuda unakofanya kazi, kiwandani, njiani, kwenye basi ukisafiri.
Testimony in the marketplace, testimony in the office, testimony where you work, when you're in the factory, when you by the road, in the bus when you go.
Mkristo anajulikana.
A Christian is known.
Mnanikubali?
Are you accepting that?
Mnanikubali wachache?
If you are just accept everywhere that you go, a Christian is known.
Kila mahali Mkristo anajulikana. Ndio sababu Wakristo wakiwa kwenye magari
That's when the Christians, when they're in the car,
mara chache yanapata ajali,
they get accident very few times.
labda imehusika na yule Mkristo.
But it's concerned with that Christian.
Lakini ukiwa Mkristo kila mahali
But if you're a Christian everywhere that you go,
unasababisha Mungu ajulikane,
you cause God to be known and not miss a testimony.
na usikose ushuhuda. Hasa vijana wangu, usikose ushuhuda,
And mostly my youth, do not miss a testimony.
kwa sababu hata watu wa aina fulani au vijana wengine wasichana wanavyovaa siku hizi. Hata ndugu mmoja nikakutana naye akaniambia, mama, sasa siku hizi Watu wote wa Tanzania ni wanaume.
A man was looking of a kind of how people were wearing, and he said, like, all Tanzanians, they are like all men.
Kwa nini?
Why?
Wote wamevaa kama wanaume.
They're all wearing like men.
Lakini ukisoma neno la Mungu inasema mwanamume asivae nguo zinazomhusu mwanamke
He said that a man should not look and wear clothes like look like a woman.
kama wewe ni Mkristo.
If you are a Christian.
Na mwanamke asivae nguo zinazomhusu.
Likely the woman should not wear a cloth that resembles a man.
Ukisoma katika Hesabu utaona.
If you read in the book of Numbers, you'll see that.
Kwa hiyo tusifuate dunia tu, msaragambo basi ni siku hizi.
So let's not just follow the world that is just modern days. No.
Siku hizi pia zina Yesu
Even these modern days, they also have Jesus and people of Jesus.
na watu wa Yesu. Na siku hizi karibuni Yesu atarudi.
And soon Jesus is coming back.
Tusifuate vitu ambavyo vitatukwaza imani yetu.
Let's not follow things that will trouble our faith.
Katika Zaburi ya 34
In the book of Psalms 34,
naongeza maneno yangu, nitamhimidi Bwana kila wakati,
and I put my words there also, that I will honor the Lord every day.
sifa zake zi kinywani mwangu
His praises shall continually be in my mouth all days.
daima. Ukiwa Mkristo usikose ushuhuda, usikose kumsema Yesu.
When you're a Christian, do not lack a testimony. Do not lack to speak of Jesus.
Mimi nimeishi hivi nilivyo katika ujana wangu mkubwa pamoja na mume wangu, na zaidi sana nimehubiri Injili, na ninapenda kuhubiri Injili mpaka leo.
I've lived the way I am in my youth times, together with my husband, and I've preached the gospel most of my life. And I love preaching the gospel till today.
Mkurugenzi wetu wa huduma ya Injili Lamek,
Director for the Lamek for the evangelism,
mchungaji alimchagua na sisi tumemchagua, maana ana ushuhuda mzuri,
God, pastors appointed him, was also appointed because of the good testimony.
alafu anatia moyo kama kina Paulo, Petro, Timotheo, hata wakaonekana katika kundi la mitume wanafaa kuwa wachungaji.
And he encourages, like Paul, Peter, and Timothy. And say like in the group of apostles, they deserve to be pastors.
Na mchungaji Lameki ni mchungaji mchungaji, lakini ni kiongozi wa uinjilisti.
Apostle as a pastor, but also a leader of the evangelism.
Na sasa anasoma chuo cha Biblia, labda ataanzisha kanisa mahali
Maybe soon he's going to start his church, as now he's in the college.
kabisa. Na tunapenda afanye hivi.
And we'd wished him to do that.
Ukiwa unaishi, fanya kazi za Mungu.
If you're living, just do the works of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki.
Blessed be the name of Jesus. And may God bless you.
Napenda niwaambie, mimi ninawapenda na ninawaombea.
I would love to tell you that I love you very much. And I pray for you.
Sasa nimefikisha miaka 85
Now I'm turning 85 years.
na nina miaka zaidi ya vile ya Yoshua alipokuwa anapewa kazi ya kuongoza badala ya Musa.
And I'm more aged than when Joshua was given a task when Moses was living.
Na watu wengi wameniambia ongezewe miaka, ongezewe miaka.
And we may say, add more years, add more years.
Hawajui kwenye miaka kuna nini.
You don't know what is in the years.
Basi mimi nimemuomba Mungu akinitia nguvu, akinisaidia, nikaendelea kumuishia na kumshuhudia,
I've asked God if he gives me more strength to keep serving and testify about him,
niishi miaka ya Yoshua.
to live the lives of years of Joshua.
Na hata watoto wangu kama watasema huyu mzee sasa hatuna haja ya kukaa naye, anasumbua.
Maybe my children say he's very old. We don't need to stay with him. He's troubling us.
Lakini nafikiri nitaenda kukaa kwa mmoja, nikae hapa asione mimi ni msumbufu.
But I believe I'm going to stay to one of them that he does not see me as a trouble.
Wazee wa Yesu hawasumbui.
Elder people in Jesus do not trouble.
Wazee wa Yesu hawasumbui watu wa Mungu.
They don't give trouble, people of God.
Nani anakubali?
How many agree?
Wazee wa Yesu hawasumbui.
The elder people in God, Jesus, they don't go.
Ila wanakuambia mambo ya kale.
But they tell you the former things.
Na wanakuambia wenzetu zamani tulifanya hivi.
And they tell you how we did on the old times, previous times.
Na nashukuru Mungu nilipata shida ya mguu wangu.
At some time I had a trouble with my leg.
Siku moja nikiamka kitandani,
When I was just waking up,
nageuka niamke,
I was just turning.
mfupa wa kwenye goti ukalia ke.
The bone marrow in the knee just had that sound, kang.
Na baada ya siku 3
And after 3 days,
daktari wetu aliye nyumbani Terry akanipeleka kwa daktari.
my doctor who is at home, Terry, he took me to a specialist.
Aliponipima daktari na kuniangalia kwa x-ray,
And when he took measures and looked through an x-ray,
akakuta ule mfupa uliosogea kwenye goti
the bone marrow that has moved in the knee,
uligusa ule mfupa wa mgongoni pale mwisho.
it touched the spinal cord at the end.
Kwa hiyo akawa ananiambia usitembee sana, usisimame sana, usileiki, usileiki.
So he told me, don't walk a lot. Don't stand a lot. Don't eat this, don't eat that.
Lakini Mungu amenitunza.
But God has still preserved me.
Namshukuru sana Bwana.
And I thank the Lord.
Namshukuru mchungaji wangu kama kiongozi wa ujenzi na task force alivyosema.
And I thank my pastor. As the way the leader of the task force said,
Kwa kweli mchungaji wangu, mchungaji wenu ana kazi kubwa kubwa kuliko ile ya baba.
surely my pastor and your pastor has a great task and duty. Great work than more than the Baba had.
Kwa sababu kadiri ulimwengu unaendelea, kazi za Mungu zinakuwa kubwa.
Because how the world is going, the work of God is getting bigger.
Ana kazi kubwa.
He has great work on his plate.
Ningewaomba wazee wa kanisa wamwombe Mungu awape roho ya kichungaji.
And I would ask the elders of the church to ask God to give a spirit of a pastor.
Kwa sababu wazee wa zamani, wazee wa kanisa aliowaweka Mtume Paulo, hao ndio walikuwa wachungaji wa hayo makanisa.
Because the former elders of the church, when were set by Paul, they were the pastors of the churches that Paul was setting.
Ukijifunza kuwa na roho ya kichungaji,
If you have a spirit of the pastorhood,
mtamsaidia mchungaji sana.
you will know how to help a pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua limeingia.
I believe it has entered in the right place.
Na ninashukuru sana kwa ajili ya kanda zetu.
And I'm thankful for the zones.
Mimi niko kanda ya Ganani.
For me, I'm also in Ghana zone.
Mzee wangu yuko pale amejaa.
And my elder is there filled enough in the seat.
Na yeye na kamati yake wanawaza kujenga kanisa mahali.
And he's with the committee. They're also building, think of building a church.
Kwa sababu tuko wengi.
Because we are many of us.
Tusio tu wengi wa kujulikana wengi.
Not that just having known the multitude, we don't have a special task to do.
Tusio na kazi maalum. Tunataka kufanya kitu na mchungaji afurahi na kanisa lifurahi.
Want to do something, the pastor is pleased that the church is happy as well.
Lakini zaidi Mungu afurahi.
But more God is happy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nimemaliza.
I have finished.
Ningependa kuomba.
I would love to pray.
Tukisimama ni vizuri.
If we could stand up, it could be more wonderful.
Watu waliokoka hawajali kusimamishwa na kuketi.
People who are born again, they're not more bothered standing and sitting.
Baba Mungu, nakushukuru sana.
Father God, I am grateful and thankful.
Asante kuniokoa.
Thank you for saving me.
Asante kuniponya.
Thank you for healing.
Asante kuniponya roho yangu na watu wabaya.
Thank you for healing me, my spirit, and from evil people.
Asante kunitia nguvu wakati wa huzuni kubwa
Thank you for strengthening me when in times of sorrows,
kama ile ya kumkosa rafiki yangu.
of losing my precious friend.
Lakini baadaye ukaniambia ni furaha
But you told me it's a joy
watu wakienda mbinguni.
when they go to heaven.
Kwa hiyo hainipasi kuhuzunika.
So I should not be in sorrow.
Baba, nakuomba libariki kanisa langu.
Father, I pray, bless your church.
Bariki kanisa hili.
Bless this church.
Bariki wazee wa kanisa.
Bless the elders of this church.
Bariki viongozi wa idara.
Leaders of the departments.
Bariki viongozi wa kila huduma.
The leaders of every ministry.
Wabariki sana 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 waimbaji
Bless them, the ministers of worship, praise and worship, and their elder leaders.
na viongozi wao. Wao ni baraka na furaha ya kanisa.
They are a blessing and a joy to a church.
Na wao ni fahari ya mchungaji.
And they are a joy to a pastor.
Bwana, tunajiweka mikononi mwako.
We put ourselves in your hands.
Bariki kila mmoja na nyumba yake.
Bless each one with his home.
Kila mama, kila baba.
Each father, each mother.
Kila binti, kila mvulana.
Each young lady, each young man.
Kila mfanyakazi.
Each businessman.
Mbariki.
Bless them.
Na utubariki.
And bless us
Tuliheshimu na kulitunza kanisa.
that we can honor the church.
Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, Son of the living God.
Amen.
Amen.
Tumpigie Yesu makofi ya juu.
Let's clap our hands highly up to Jesus.
Makofi ya juu.